E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada au mwanamama LILIAN MWASHA. LILIAN MWASHA bwana, na yeye ameweza kuweka neno kuhusiana na kila ambacho kinaendelea jamani mitandaoni huko. Tunafahamu aliyekuwa mke wa marehemu katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji ambaye anajulikana kwa jina la Mr. Joan au MC Joe, MC Joe, MC Joan. Yule mke wake bwana ambaye ni anajulikana kwa jina la Naomi, kuna voice ambazo zinasambaa kwenye mitandao huko ya kijamii ambazo zinaonesha kwamba yeye alikuwa akipiga story na rafiki yake na alikuwa akijaribu kufunguka kila kitu kuhusiana na kila ambacho kilitokea katika kifo cha mume wake. So katika maongezi hayo bwana, katika kumuongelea sasa Monica ambaye ni mke wa Masanja alivyokuwa na mahusiano na mume wake Naomi ambaye ni katibu sasa. Naomi bwana akasema mtu ambaye alikuwa anajua mchongo wote, mtu ambaye alikuwa anajua kila kitu ni LILIAN MWASHA. Yaani LILIAN MWASHA ndo mtu ambaye yuko hivi na mke wa Masanja Mkandamizaji. Na by the way tunafahamu hata ripoti ya polisi iliweza kusema kuwa mke wa Masanja Mkandamizaji alienda nyumbani kwa marehemu ambaye ni katibu siku moja kabla ya kifo chake, na alikuwa yeye pamoja na rafiki yake. So huyo rafiki yake ni LILIAN MWASHA. Na mke wa Masanja anasema kuwa LILIAN MWASHA ndo mtu ambaye alikaa na Joan wakazungumza. Kipindi sasa wameenda akiwa yeye LILIAN MWASHA pamoja na mke wa Masanja wakamfuata Joan wakamwambia, bwana Joan, tunaomba haya mahusiano yaishe. LILIAN MWASHA ndo alikuwa anamshauri sasa Joan, akamwambia bwana, haya mahusiano bwana yaishe, sasa hivi mfocus kwenye vitu vingine, wewe umeoa sasa hivi focus kwenye huduma. Na Joan alikuwa anaonesha kumkubalia LILIAN MWASHA kama kumheshimu kama dada. LILIAN MWASHA asionekane kuwa kitu ambacho anakiongea Joan hakimwingii. Na baada ya pale, baada ya Joan sasa kuwa ameshauriwa na LILIAN MWASHA, aliporudi nyumbani, mkewe anasema alianza kuona meseji yule mume wake alikuwa ana chat na LILIAN MWASHA, anamwambia dada, asante sana kwa kutushauri, asante sana, mimi nimekuelewa, wacha sasa hivi ni focus kwenye ndoa yangu na mambo ya huduma. Lakini haya mambo mengine mengine ni kweli mimi nimeona, wacha kweli nifuate tu ushauri wako. Lakini pia akawa huku kumbe anazidi kumbembeleza mke wa Masanja kwamba kwa nini umeniacha? Kwa nini unataka uvunje pendo hili? Ndo sasa ile barua yake ya mwisho ile akaja kuiandika, lakini before kuna message ambazo alikuwa anamchatisha mke wa Masanja, anamwambia tafadhali naomba tuendeleze penzi letu. Sasa zile message za mwisho mwisho ambazo Joan alikuwa akimlilia mke wa Masanja, Naomi anasema kuwa mke wa Masanja akawa anazi screenshot anamtumia Masanja Mkandamizaji ili yeye kujisafisha kuwa bwana huyu mtu mimi alikuwa ananifukuzia, lakini mimi nilikuwa nimeshamkataa. Unaona bwana, mimi alikuwa ananifukuzia lakini mimi nilikuwa nimeshamkataa, ili mke wa Masanja ajisafishe kwa Masanja Mkandamizaji. Na ndio maana hata polisi sasa walisema kuwa meseji za mwisho kukamatwa ni kwamba ilikuwa inaonesha yule jamaa alikuwa anamtongoza mke wa Masanja, anamtaka kimapenzi, lakini mke wa Masanja alikuwa anamkatalia. Sasa LILIAN MWASHA baada ya kutajwa bwana katika hilo sekeseke, amekuja yeye na ku post hapa, hii ni video
Still in the presence of God. Don't
alikuwa akizungumza kuhusiana na mambo ya Mungu, anasisitiza maombi. So ameposti LILIAN MWASHA alafu anakuja kusema kwamba maombi ndo silaha yangu pekee, anasema itakayonipa ushindi. Anasema siku zote natengeneza muda na Mungu wangu. So LILIAN MWASHA ndo kitu ambacho tu amekiandika kwamba maombi ndo silaha pekee itakayompa ushindi katika hayo yote ambayo anayapitia, katika haya yote ambayo yanaendelea. LILIAN MWASHA anakuambia maombi pekee ndiyo yatakayompa ushindi. Sasa lakini baada pia ya kuandika hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema, mimi muda wangu wa kusali huwa napenda kuweka nyimbo za kuabudu, kumbe nahitaji utulivu zaidi. Noted. Yakaja akasema kila mtu ana namna yake ya kusali dia, kama unabarikiwa Huna haja ya kubadilika. Kasa kwamba anasema asante kwa ushauri, nitaanza kufanya hivi na mimi. Huwa namuomba Mungu nikiwa na matatizo tu ndo maombi yangu yanakuwa inakuwa kwamba ndo maombi yangu yanakuwa ni mengi sana, akijibu tunaacha na sipendi hii hali, natamani niwe naomba kila siku lakini nashindwa. Nisipokuwa na matatizo basi waga siombi kabisa. Anasema kwamba nikijaribu nakuwa hakuna connection kabisa, naamua tu kunyamaza. Huyu akaja akasema hata sielewi hii hali yangu inatokana na nini, yani inanitesa sana hata mimi walai. Sasa hapa ni watu wanaanza kufunguka kwa sababu kwamba nilikuwa nakupenda sana, ila toka nimesikia Naomi kuwa ulikuwa unajua mahusiano kati ya Katibu na Monica, nimekudharau sana. Au ni watu jamani, au ni watu jamani. Au hapa mwingine akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Lilian Mwasha, kwa kitu ambacho umemfanyia Monica, Mungu anakuona. Hizo ni comment za watu wanajaribu kumkumbusha Lilian Mwasha kwa kitu ambacho, kwa sababu Monica amesema manake Lilian Mwasha alikuwa na uwezo wa kusolve hiki kitu vizuri kabisa. Lilian Mwasha, lakini ndio hivyo kwa sababu lakini pia Lilian Mwasha manake ameonekana sasa ni mtu ambaye alikuwa anamzunguka Masanja Mkandamizaji, au sio? Kwa sababu Masanja Mkandamizaji pia ni rafiki wa karibu sana wa Lilian Mwasha. Lilian Mwasha pia ni rafiki wa karibu sana wa mke wa Masanja Mkandamizaji. Na Lilian Mwasha alikuwa anafahamu kila kitu kwa cha mke wa Masanja Mkandamizaji kinachoendelea kati yake pamoja na John. Jamani. Haya, marafiki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.